Kwa nilipotoka na mpaka hapa nilipo, mbona I have done a lot, lakini kumbe kuna vitu vingi kwenye game ambao mimi na wewe tunavijua.
Okay.
Ndio hapo sasa ni nafasi yetu sasa kuweza sasa kukaa naye kwa ajili sio kwa faida yoyote, kwa sababu tunaweza ukamsaidia sio kwa faida yoyote, ni kwa faida tu ya kwake, kwamba unajua unatakiwa utumie social networks. Sasa mtu anakwambia, msanii gani atumie social networks? Hajitangazi kwenye social networks. Umewahi kukaa kumwambia kwamba ili ujibrand vizuri tumia social networks kwa njia hii, pita huku? Umewahi kumwonyesha njia? Lakini unamlaumu mtu ambaye hajawahi kumwonyesha njia, hawezi kujua kama huku kweli tunaweza kwenda.
Kwa lugha nyingine pia wasanii wetu wanakosa target, yani hawajui nini wafanye ili kujizidisha zaidi hapo. Wanatakiwa kuambiwa baadhi.
Kujiongeza wenyewe wanasema baadhi.
Yeah.
Kuna watu ambao wanajiongeza kweli, na kuna wengine ambao wanajiongeza kwenye level ambao njia sizo wanazojiongezea.
Yeah.
Umenielewa? Kama mfano mtu anatumia pesa nyingi sana kujibrandi out of Zanzibar, wakati Zanzibar unaweza ukajibrandi kwa pesa kidogo sana. Umenielewa? Lakini sasa anaona kwamba nikitumia hapa kujibrandi nafasi yangu inakuwa ndogo sana kwa hawa watu ambao wako kwenye hii game, yani kama wanadharau.
Okay.
Umenielewa? Kwa hiyo mimi nikienda nje ya Dar, nitakavyokuwa nimepokelewa kule, nikiposti jinsi kule wanavyonipokea, umenielewa? Hao wa huku wataniheshimu. Unaelewa? Kwa hiyo mtu anaona hivyo. Lakini kama ikifika timing ikiwa sisi wenyewe, kwa sababu mimi naamini tuna kila siku nakuwa nakwambia, naamini kama tuna wakina Baby J kibao wako wanatusikiliza, tuna wakina Rico Singo kibao, tuna wakina Smile kibao, kina Sultan King ambao wana uwezo mkubwa, vijana wadogo wadogo wako wengi sana, lakini wanaangalia kaka zao wako wapi. Umeelewa? Kwa hiyo na wao watakuja wataishia kwenye level ile ile. Kwa hiyo ni kuwajibika kwamba tuwajibike sasa na sisi ambao tunajua kwenye nafasi zetu. Mfano kama Da Mendes, sijui yule ambaye msimamia Diamond, haimbi hata kucheza hajui.
Yeah. Ndio.
Umeelewa bana? Anauza magari, lakini nafasi yake anayo play Diamond haiwezi.
Ndio.
Ushanielewa sijui?
Yeah.
Yaani Diamond haiwezi. Kwa hiyo yule akisema yeye stop kwenye ule uwajibikaji wa sehemu yake, maana Diamond kuna upande anafeli. Mkubwa Fella anafanya nini kwa Diamond? Mbona anamlipa? Kuna nafasi pale ambayo mimi na yeye pengine hatuioni, lakini kuna uwajibikaji wake.
Okay. Yeah.
Na akidelay maana kuna mambo yanafanyaje? Yanafeli.
Yanaharibika.
Babu Tale anafanyaje pale? Kwa hiyo hivi ni vitu ambavyo wale sasa hivi wanafanya, it's a business tayari ishafikia vile. Sasa hivi sisi kama sisi, mimi, Juma, Abdalla, Kasimu na nani, ambao tunaona kwamba wasanii wetu watakiwa wafanye hivyo, wafanye hivyo, kwa nini tusiwasaidie?
Yeah. Wengine wamekuwa wanalalamika, baadhi ya wadau unasikia wanazungumza na msikilizaji mtakuwa ni shahidi kwamba msanii wetu nyumbani haonyeshi effort kubwa, yani hajitutumui.
Yeah. Yeah.
Watu wakasema da fulani anajitutumua, ni wachache mno, labda na sisi ngoja tuongeze dau. Ututumuaji wa namna gani? Labda sasa hivi tunakubali kwamba kwetu bado tuko kwenye yale mazingira ya bado muziki ni uhuni, bado hayo mazingira tunayo kwenye vichwa vya wazazi kutokana na kacha yetu ilivyo, hatuwezi hasa huo muziki wa kizazi kipya.
Yeah. Yeah, of course. Yeah.
Labda ile hali sasa ya msanii kujitutumua.